Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Changamoto hii ya barabara ambayo tumeiona leo iko maeneo yote duniani, sio Tanzania peke yake. Lakini kumekuwa na baadhi ya watu ambao miongoni mwao ni tour guides au wapo kwenye kundi la tour operators ambao wamekuwa na wao wanashiriki kutoa taarifa bila kupata kibali cha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Hatusemi kwamba ukiona kuna changamoto usiripoti, lakini ripoti changamoto kwenye mamlaka zinazohusika. Peleka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, peleka kwa mkuu wa wilaya, peleka kwa mkuu wa mkoa, peleka Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini sio unapeleka kwenye mitandao. Kwa kufanya hivyo unaichafua Tanzania, kwa kufanya hivyo unahujumu uchumi wa nchi yetu. Mataifa mengine sio kwamba hakuna mambo mabaya, lakini kwa sababu ya uzalendo wanachagua nini cha kupeleka duniani na nini cha kuingiza kipeleka kupitia kwenye channel zetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kumwagiza RPC kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wawatafute wale watu wote ambao wanachafua image ya nchi yetu, ambao wanachukua barabara zilizoko humu ndani wanarusha kwenye mitandao, kitu ambacho kwa mtazamo wangu ni sehemu ya kuhujumu uchumi. Watafutwe, wakamatwe na waweze kuhojiwa ili watuambie lengo lao lilikuwa ni nini, kwa sababu serikali hii iko wazi. Kama kuna changamoto ukatazwi kuisema changamoto, lakini ipeleke changamoto kwenye mamlaka zinazohusika. Wewe unapeleka kwenye mtandao, mtandao utakusaidia nini? Kwa hiyo tumeelekeza kwenye mamlaka zinazohusika au wahusika wote kupitia TCRA, kupitia na vyombo vingine, watafutwe na wakamatwe. Na kuanzia leo iwe ni marufuku kwa mtu yoyote kuchukua taarifa za kuhusiana na miundombinu ya humu ndani na kuzisambaza bila kibali cha mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro au bila kibali cha hizi national park zetu zote ambazo zipo kwenye mkoa wetu.
Nimesikia kauli ya mkuu wa mkoa akimwagiza RPC mkoa wa Arusha akisema kwamba wale wote waliosambaza video ama clips inaonyesha ubaya wa barabara kule mbuga za wanyama Ngorongoro na kwingineko, kwa amemwagiza RPC kwamba hawakamate na watie nguvuni kwa sababu wamekosa uzalendo. Aliyeko uzalendo sio wale vijana, wale vijana ni wazalendo. Yoyote ambaye ametuma picha hiyo ni mzalendo, na mimi kama mbunge ninampongeza sana kwa sababu imeonyesha ubovu wa barabara, na yeye kama mkuu wa mkoa alipaswa kulijua hili mwanzo. Alipaswa kujua kwamba utalii katika taifa hili unachangia pato la taifa kwa kiwango cha hali ya juu sana, nafikiri kuliko sekta yoyote katika taifa letu. Kwa alipaswa kujua hizi barabara na kufanya na kuwa na matazamio ya wakati wa mvua nyingi, wakati wa mvua za kati, hizi barabara zinakuwaje, na wapeleke maarifa ya kutosha ili barabara hizi ziende kutengenezwa na ziwe za maana, ili wa mtu yoyote anayekuja kutembea, ikiwa ni pamoja na watalii, wawe na comfort nzuri katika mbuga zetu za wanyama. Sasa huyu anayeonyesha tatizo ndio mzalendo, anayetaka kuficha tatizo sio mzalendo. Ni sawasawa sasa utoe oda kwamba Mheshimiwa Jakaya akamatwe kwa sababu yuko katika bodi ya malaria duniani ya kutokomeza malaria. Huyu hawa watu wote wanaenda kuongelea habari ya malaria huko duniani na kusema Tanzania pia bado kuna tatizo kubwa la malaria, hawana maana ya kwamba wao sio wazalendo. Wanatafuta solution. Wanatafuta solution ya mambo haya yanayolikabili taifa letu. Kwa hiyo wale watu wote ambao wamesambaza video hizi hawa ni wazalendo, wanaonesha namna gani serikali imekosa vipaumbele. Uzalendo ungekuwa kupunguza idadi ya ndege moja na kuja kutengeneza barabara za porini kwa ajili ya wazungu kupata comfort na kutembelea mbuga za wanyama. Uzalendo sio wale waliosababisha kuonekana barabara ni mbovu. Sasa yeye mwenyewe sio mzalendo. Angekuwa ni mzalendo angeweza kupredict hili tatizo wakati, angeweza kujua hili tatizo kabla halijatokea, kwa sababu yeye ni mkuu wa mkoa, kuna budget ya mkoa ya kutembelea sehemu zote huko, kuna wabunge wa kwao, Ngorongoro kuna mbunge na sehemu zote hizo ambako kuna wabunge, wangeweza kuelewa matatizo. Na haya matatizo angeongea mbunge ama angesambaza mbunge, wala isingekuwa shida. Wale wote waliosambaza waruhusiwi kukamatwa, wala hawana kesi yoyote ya kujibu kwa mujibu wa sheria. Huwezi kukamatwa kwa kosa la kusambaza video ya kuonesha tatizo. Kimsingi yeye ndo anapaswa kuwajibika, na mimi ningeomba Rais Magufuli amwajibishe yeye na mamlaka zote ambazo zimeshindwa kutengeneza barabara, hasa kipindi hiki ambako tunakwenda kwenye high season, ambako mvua zitakuwa ni kipindi hiki ambako hata kama ni low season ama ni high season, Lakini kipindi ambako mvua zitakuwa ni nyingi kama ambavyo mamlaka za hali ya hewa zimesema. Kwa hiyo wao wanapaswa kutengeneza barabara, hawapaswi kumwaresti mtu yoyote, na RPC akifanya kazi ya kumwaresti mtu aliyetangazia umma tatizo kwa ukubwa wa tatizo ili lirekebishwe, RPC naye atakuwa ana uelewa wa kutosha juu ya kazi yake. Kwa hiyo mimi niseme tu ni kwamba kauli ya Mrisho Gambo ya kwamba wale waliosambaza zile picha za kuonesha barabara mbovu kule mbuga za wanyama kwamba wale watu sio wazalendo, sio kweli, sio kweli, sio kweli hata kidogo. Na wale watu hawapaswi kuwajibisha, na mimi nawapongeza sana. Na hii ndo kazi ya Mtanzania yoyote, ndo kazi ya mzalendo yoyote, kuonesha mamlaka zinazohusika kwa njia yoyote ile matatizo makubwa yanayolikumba taifa letu, ikiwa ni pamoja na barabara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.